Mtita TV, J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Ujue kuna mpira alafu kuna starehe nje ya mpira. Si ushanielewa?
Maisha mengine.
Kuna maisha mengine. Kuna maisha ya mpira, kuna maisha mengine baadaye ya mpira. Sawa. Azizi kuwa na Hamisa Mobetto haizuiliwi Azizi asicheze mpira. Kwani kuna wachezaji hawana wake? Watu wengi wanamuongelea Hamisa ni wivu. Wanaona Aziz Ki anapata mali. Na Azizi mimi nimemuelewa jana kwa nini akapost ile picha. Azizi alijua kabisa hawa si wanatutoa kwenye njia. Mara Azizi anatakiwa na idadi, mara Mzize anatakiwa na idadi. Si ushaelewa? Wanawatoa wachezaji wetu kwenye njia. Azizi baada ya kuposti ile picha, wanawatoa wachezaji kwenye mfumo. Baada ya Azizi kuposti ile picha, ulikuwa unasikia Azizi anatakiwa na idadi au Mzize? Watu wote wakahamia kwa nani? Kwa Hamisa Mobetto. Sisi tunajiandaa na timu. Hiyo ndo Yanga Afrika. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Kwani hakuna mashabiki wa Yanga ambao hawaelewi hili swala?
Kama kuna shabiki wa Yanga analalamika Aziz Ki kuwa na Hamisa Mobetto, yeye kwa nini anakaa na mwanamke? Au kama mwanamke kwa nini yeye anakaa na mwanaume? Leo hii anamuongelea Aziz Ki. Si ushanielewa? Kwa hiyo Aziz Ki kama unavyoona, kama mimi sina mke wangu. Kwa hiyo Aziz Ki na yeye ana maisha yake. Mimi sina hapa naizungumzia Yanga. Naenda kwa shabiki Yanga, nikirudi naenda nyumbani nakaa na nani? Na mke wangu. Hata Aziz Ki akishamaliza kucheza mpira inabidi arudi akae na familia yake. Familia yake mmoja hapo nani? Ni Hamisa Mobetto.
Unawaambia nini sasa wadau wa soka ambao wamekuwa wakipiga sana kelele kwenye hili? Tumeona hata kipindi cha nyuma alikuwa akilalamika Aziza Hamisa siende uwanjani, wengine wakiwa wanaongea vitu ambavyo havieleweki.
Hii waondoe ushamba, huu ushamba. Tunatia aibu mno. Kama kuna watu wanatuangalia nje, tunatia aibu, yani tunamdiscuss mchezaji kwa mwanamke. Kwa nini ana mwanamke? Kwani Cristiano Ronaldo kaonekani ana enjoy na wanawake? Messi enjoy na wanawake? Kuna shida gani? Hakuna shida kwenye mpira. Sisi tunahitaji Aziz Ki acheze mpira. Hatuwezi kumuingilia maisha yake ya pembeni. Sawa, anatafuta hela kwa ajili gani? Matumizi. Na sisi wanaume, Mwenyezi Mungu kwa sisi Waislamu, sisi tumeumbiwa matunda yetu wanawake. Si ushaelewa? Yale ndo matunda yake, wamwache atumie. Sawa, waondoe choyo, wamwache mtoto wa watu wale maisha.
Bwana, tumalizie kwa hili. Tumemwona semaji Ally Kamwe ameibuka zake Morocco kule, amepata nafasi, ameenda zake Morocco, ameenda kushuhudia draw the way ilivyochezeshwa. Tumeona vitu vingi sana, tumeona Engineer Hersi vile ambavyo ameenda kwenye ule mkutano, lakini tumeona ofisi za umoja wa klabu barani Afrika ambaye ni mwenyekiti Engineer Hersi Said. Wewe kama mwana Yanga una lipi ya kuongea baada ya kuona vitu kama hivi ndani ya klabu yenu vinatokea, moja kati ya watu ambao wapo ndani ya klabu yenu kama viongozi wakiwa wanahusishwa kule CAF?
Kwanza mimi nafurahi, pili nafurahi na maneno yangu nilikuwa naongea nyuma. Kwa sababu nilikuwa naongea nyuma watu hawanielewi, ila sasa hivi CAF wanakuja kuonesha kitu gani nilichokuwa nakiongea mimi. Babu Adi, nakumbuka wewe ndio ulikuwa tunaongea mazungumzo haya. Niliongea Yanga ina uongozi bora, huwezi kufananisha na klabu yoyote katika Afrika Mashariki na Kati. Hii leo inakuja kuthibitisha hao viongozi bora nilikuwa naongea mimi, CAF ndio wanawatumia. Nilikuwa namzungumzia El Saidi. Nilizungumza El Saidi ni kiongozi wa kuigwa. Kuna vitu wanavyovifanya ni adimu ndani ya nchi yetu. CAF ameliona hilo, leo anakuja kumtumia El Saidi. Wanapokuja kumtumia wanakuja kuyaona mafanikio. Zamani mafanikio machache El Saidi kashaleta ndani ya shirikisho la CAF. Zamani ukicheza mechi ya awali upati kitu. El Saidi alivyokuwa mwenyekiti wa vilabu tu, la kwanza akasema hakuna. Hata huyo anaocheza awali inabidi apate kitu. Sasa hivi watu wanaona wanapata. Hayo ndio mafanikio ya El Saidi.
Hapo umetupa kodi sana Solo, tulikuwa hatujui kumbe iko hivyo.
Hayo ndio mafanikio ya El Saidi. Na hiyo ndio maana ya kiongozi bora. Anaonesha bora huku na huku anapochaguliwa anaenda kuonesha bora. Na kuna watu wanakuja kuzungumza, oh, Yanga atakuwa basi ofisi Morocco. Motsepe anakaa wapi? South Africa. Ofisi ipo wapi? Ipo Misri. Sawa? Wakati wa kikao ndio wanakwenda kule. Kama kikao hakuna wanaendelea na shughuli zao. Labda tuwaweke wazi hapa Watanzania. Wasitake kuwatoa watu kwenye mchezo wa kutaka kuwagombanisha Yanga na El Saidi. Mashabiki wa Yanga wawe makini sana kwa watu sasa hivi. El Saidi atafanya kazi za CAF zinavyotakiwa na atafanya kazi za Yanga zinavyotakiwa.
Tunakuja kwa upande wa msemaji, tuliongea sisi msemaji wetu ndo msemaji wa Kafu. Sisi msemaji wetu aongei porojo, msemaji wetu anaongea vitu vya muhimu. Leo Kafu inamuona inakuja kumuita. Ni msemaji wa kwanza ndani ya nchi hii au ndani ya Afrika Mashariki na Kati anaitwa kama mgeni katika kupanga makundi. Hii ndio historia yake kaiweka. Hata kama mtu atakuja atakuwa kaja kufanya marudio. Ally Kamwe ndo mtu wa kwanza kufanya, ndio msemaji bora kwa sasa ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Bwana, wana Simba wanauliza haya yote yaliyotokea, kwani mmeenda robo finali?
Sisi hatujaenda robo finali. Ila hatujaenda robo finali, kitu tunachokifanya watu wanakiona kwa sababu wanatumiwa viongozi wa Yanga, sio kwa sababu sisi hatujaenda robo finali. Yanga miaka mitatu yameleta mafanikio ya haraka tofauti na klabu yoyote ile. Kwa sababu kabla sisi hatujacheza kombe la shirikisho finali tulikuwa watu wa 49. Si ushanielewa sio? Tulikuwa watu 49. Tumeenda kucheza finali ya shirikisho, tumetanchi mpaka nafasi ya 20 kama unakumbuka. Mwaka jana tumeenda kucheza robo finali, tumetanchi mpaka 15. Si ushanielewa? Mwaka huu tungeingia robo tungekuwa 4. Si ushanielewa? Hatujaingia robo tumetanchi mpaka nafasi ya 9. Lazima wenye akili timamu, wenye vilabu vingine timamu lazima washangae. Hapa kuna nini? Hawa wanafanya kitu gani? Mbona wanakwenda spidi? Lazima watu washangae. Na viongozi timamu lazima wale viongozi wawatumie. Ndio maana unakuta leo Kafu anamtumia Saidi, leo Kafu anakuja kumtumia Ally Kamwe kwa sababu ya mafanikio ya haraka ya Yanga Afrika.
Bwana, kwa mnamsogelea sogelea bwana Simba Sports,
Mpaka sasa hivi bado pointi 2. Mpaka sasa hivi bado pointi 2. Sisi tumetoka kwenye mashindano, tunaenda kujipanga. Mwakani hiwe isiwe, sisi tunaenda kumwacha.
lakini mnamwombea Simba asifike mbali pia.
Sisi hatumuombei asifike mbali. Hapa alipofika ndio village yao. Hapa alipofika ndio maisha ya Simba. Mpaka leo Babu Ali nimetizama, nimekaa, nimechunguza, hakuna mashabiki wenye akili duni kama Simba. Wana akili duni sehemu moja. Utasikia kila shabiki wa Simba ukimuona mtaani anakuambia timu yangu imecheza robo finali mara 6. Labda nikuulize Babu Ali, ukiondoa Tanzania kuna historia duniani klabu timu imecheza mara nyingi robo finali? Umewahi kusikia zidi ya Tanzania? Hii hakuna. Yaani sisi tunaonekana hopeless.
Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa mafanikio.
Hakuna mafanikio duniani ya kufika robo finali. Mafanikio watu wanayaongelea, timu zinaongelewa zinazoenda finali. Kwa sababu gani? Ukienda finali kuna medani unapata. Labda nikuulize, John Bocco mpaka sasa hivi kacheza robo finali 4. Si ndio? Robo finali 4 alizocheza John Bocco. John Bocco leo kazeeka. Anamhadisia mjukuu wake, mjukuu wake anaambia nigie kithibitisho, anampa nini?
Namuonyesha YouTube mechi za CAF.
Sasa subiri, tunakwenda kwa Mzize, Mzize kazeeka. Mjukuu wake anakuja anamuuliza kama umecheza kweli finali nionyeshe kithibitisho. Anacho ana? Sasa kwa hiyo John Bocco na Mzize nani kacheza mpira wa mafanikio?
Unamvunjia adabu hapo sasa John Bocco, heshima mpira.
Sio na kuvunjia adhabu. Huo ndio mpira ulivyo. Mzize ana medani, John Bocco ana medani ya kafu. Ah, nakuuliza Babu Ali, ana medani ya kafu John Bocco?
Hajacheza finali.
Sasa anakuwaje yeye kacheza mpira kuliko Mzize? Anakuwaje na mafanikio kuliko Mzize? Mafanikio ya mpira ni medani na kombe tu. Hakuna mafanikio ya mpira duniani kufika robo finali. Hakuna.
Sawa, na lolote la mwisho unawaambia nini sasa mashabiki wenzako wa soka?
Sisi mashabiki wa Yanga tunawaomba sehemu moja. Mechi iliyopita watu wamesusa kuja uwanjani. Timu sio ya kiongozi. Timu sio ya mchezaji. Timu ya mwanachama pamoja na shabiki. Kwa sababu gani nakwambia Babu Ali? Kiongozi leo ukifika muda wake atakuja kugombea. Katika kugombea kuna mawili, apate au akose. Akishakosa atakuwa tena kiongozi wako. Timu imefanyaje? Imebaki. Mchezaji kwa mfano Aziz Ki, mkataba ukiisha, akigoma kusaini, akiondoka mchezaji wako, timu ipo. Shabiki anama, mwanachama anama, ndio mwenye timu. Kwa hiyo kama wewe unasusa kwenda uwanjani, nani aende? Hii ni akili potofu kama mwanachama unasusa kwenda uwanjani au shabiki. Kwa sababu wewe ndio mwenye timu, unamsusia nani? Kwa hiyo kwa mfano wewe unasusa kwenda kuiangalia Yanga Afrika kwa sababu imetolewa klabu bingwa.
Labda nikuulize, mwanao akiwa chizi utamkataa?
Huwezi kumkataa.
Kwa hiyo inabidi hakuna sababu yote, tunawataka uwanja wa KMC Jumamosi.
Mimi nikushukuru Nassoro.
Asante.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.